Ndiyo. Ndiyo bana. Ndio.
Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imempitisha Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgombea pekee wa nafasi ya mwenyekiti wa CCM Taifa kwa mwaka 2022-2027 na jina lake litapelekwa kwenye mkutano mkuu siku ya kesho Desemba 7 kwa ajili ya kupigiwa kura. Kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, halmashauri kuu imepitisha jina la Abdulrahman Kinana kuwa mgombea wa makamu mwenyekiti bara na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Tanzania visiwani, yaani Zanzibar. Taarifa hiyo ya chama imetolewa na katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Shaka Hamdu Shaka wakati akizungumza na vyombo vya habari leo Desemba 6 mwaka 2022 alipokuwa akitoa taarifa ya kuelekea mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi Desemba 7 na 8 jijini Dodoma.
Kingine, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imemteua Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyopo sasa, kuwa mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha 2022 2027. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan atapelekwa kwenye mkutano mkuu kesho kwa ajili ya kupigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu na hatimaye aweze kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama kwa kipindi ama kwa muhula huu ambao nimeuainisha. Lakini halmashauri kuu pamoja na mambo mengine imepokea pendekezo na kuridhia ndugu Abdulrahman Omar Kinana kuwa mgombea wa makamo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara. Ndugu Kinana kwa sasa ni mwenyekiti ambaye ni makamu mwenyekiti ambaye kumradhi, ni makamu mwenyekiti ambaye anakwenda kukamilisha naye hatamu yake ya uongozi hapo kesho. Lakini vile vile halmashauri kuu imempendekeza tena, baada ya kupokea pendekezo la jina lake, imeridhia kuwa mgombea wa makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Bara. Kadhalika halmashauri kuu ya taifa imepokea pendekezo na kuliridhia la Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi nafasi hiyo imeshikiliwa na Dr. Ali Mohamed Shein ambaye anakwenda kukamilisha hatamu yake ya uongozi. Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa ni rais wa Zanzibar mstaafu wa awamu ya 7 na sasa hivi ndiye makamu mwenyekiti ambaye anakwenda kukamilisha muhula wake wa uongozi hapo kesho. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, chaguzi hizo zote za kuwachagua viongozi wetu zitafanyika siku ya kesho kwa mwenyekiti na makamu wake wawili. Kadhalika Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mambo mengine, lakini imepokea mapendekezo kuyajadili na kuyachakata na hatimaye kufanya uteuzi wa wanachama ambao wameomba ridhaa ya chama wateuliwe kuwa wagombea wa nafasi ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, nafasi 15 Tanzania Bara na nafasi 15 Tanzania Zanzibar. Kwa upande wa Tanzania Bara, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imewateua wanachama 251 kuwa wagombea wa nafasi za ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Hao nao watapigiwa kura siku ya kesho. Lakini kadhalika kwa upande wa Zanzibar nako pia Halmashauri Kuu ya Taifa imefanya uteuzi wa wanachama 123 kwenda kusimama kuwa wagombea kwa nafasi hizo za wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao wote wataungana kwenda kupigiwa kura siku ya kesho. Kwa hiyo kazi moja ya mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi ni kumchagua mwenyekiti wa chama kwa ngazi ya taifa na makamo wake wawili, lakini pia kuwachagua wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa nafasi 15 Tanzania Bara Na nafasi 15 Tanzania Zanzibar. Lakini kazi nyingine ya mkutano mkuu ambao utafanyika kesho ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa kipindi cha miaka 5 ya kazi za Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2020-22. Lakini kazi nyingine ya mkutano mkuu wa 10 ambao utafanyika kesho ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atawasilisha taarifa hiyo, lakini vile vile serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar atawasilisha taarifa hiyo. Hivi ninavyoambia ni kwamba maandalizi yote kwa ajili ya mkutano mkuu huo kama ambavyo nilisema awali yameshakamilika, ikiwemo pamoja na nyaraka zote ambazo vikao vya kikatiba vimeridhia nyaraka hizo kuenda kwa wajumbe wa mkutano mkuu.